Kwa wanadiaspora wote Watanzania wenzangu mnaoishi nchi za nje, kuweni makini sana mnaporudi nyumbani Afrika au Tanzania kwenda kusalimia au kwenda kuwaona ndugu zenu, kwa sababu sometimes mlivyowaacha sivyo mnavyowakuta. Kuna mwenzetu mmoja akatoka hapa juzi tu, ana furaha amepata pasipoti ya Canada, ameenda zake Tanzania kwenda kutembelea ndugu zake. Kufika huko, wiki ya kwanza, wiki ya pili, kaanza kulalamika tumbo, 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 tumbo. Mara mwisho naongea naye anadai kwamba kuna kitu alikula. Alienda kumtembelea ndugu yake mmoja, kuna kitu alikula, tangu hiyo siku tumbo halijakaa sawa. Kutoka hapo kaenda hospitali. Hospitali ya kwanza wakamkimbiza Muhimbili. Muhimbili kakata moto. Ikaja kujulikana ni sumu. Ni sumu. Sio kila watu wanakupenda. Wengine wamejaa wivu, wamejaa roho mbaya, wamejaa roho za chuki. Wanavyokuona unaishi huko, wanavyokuona una maisha mazuri, wanafikiri kila kitu unakipata kwa mteremko. Wengine hawasemi tu. Mwenzetu ndio hivyo, amezikwa jana. Roho yake ipumzike mahali pema. Pambanaji mwenzetu alienda kwa nia nzuri tu, alikuwa anajenga nyumba, hajaweza hata kuishi katika nyumba yake, hajaweza hata kukaa hata siku moja katika nyumba yake. Hivyo ndio watu walivyo. Hao mnaowatumia hela kila siku, sometimes they change. Unamwamini mtu anakujengea nyumba yako, unafika kule, akishaona nyumba imekaribia kuisha, anaitamani yeye, sio wewe. Wengine mmenunua mpaka viwanja. This is your message. Sisemi mchukie watu, lakini muwe na mipaka na muwe makini pia. Just because unaishi Ulaya it doesn't mean kila mtu anakupenda na anakutakia mema. Kuna wengine na wauma hiyo. Le Professor, share ujumbe na mtu mmoja.